Wapenzi watazamaji wa Nuru Online TV, leo tupo katika kigango cha Katubuka, parokia Katubuka. Tupo kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu ikiwa ni Dominika ya pili ya Kwaresma. Ende kuwakaribisha sasa tuweze kusikiliza somo la pili na Shangilio.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya 8 hadi ya 10. Uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Neno la Bwana.
Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kingine cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, Inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani,